Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kule wanatangaza. Leo kazi ya kuleta watalii hapa imebaki ya traveling agents, sio ya kwake tena, lakini wao wanaingia kwenye operation na wanaacha kazi zao. Ndio maana kumekuwa na migongano mingi katika nchi yetu. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha watalii wengi wanaokuja nchini kama nilivyosema wanaletwa na traveling agents, lakini waziri hasimamii zile sera ili kuhakikisha tubusti huu utalii uje. Hawa wanaosema wameongezeka, wengi wao ni wale hata ukienda hawa kina Esther na kina Heche wakipita pale Serengeti nao wanajumuisha kwamba ni watalii, nao wanaongeza kwenye idadi. Alafu mnajaza idadi hapo kwamba watalii wameongezeka kwa sababu hatufanyi kazi ambayo tunatakiwa tufanye. Kwa mfano, waziri ni makini kama tunataka tukuze utalii katika nchi yetu.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kuna watalii
Mpuza mbunge mwaka jana China peke yake watalii kutoka China kuja duniani kote kutembea sehemu zingine walikuwa milioni 150, lakini waliokuja Tanzania walikuwa karibu 11,000 tu. Kwa waziri makini, haya ndio masuala ya kukaa na kujadiliana na kucapitalize. Katika watu milioni 150 hawa wa China, Tanzania nifanye nini ili hawa watu milioni 150 wangapi watakuja Tanzania? Lakini badala yake unawachukua wakina Steven Nyerere, mnaenda mlima Kilimanjaro. Sisi tunamtangazia nani? Muda alisema leo majuzi hapa, ndio unaenda nao kule, unafanya kazi za operation, mnapiga picha, unamtangazia nani? Mwaka huu toa watalii milioni 180 duniani kote, lakini huoni wizara ikikaa kwamba hapa pana mtaji mkubwa, tunataka Wachina waje. Hakuna mkakati wowote. Bahati mbaya sasa hivi imekuja hili gonjwa, labda watapungua, lakini hakuna mkakati wowote ambao kama wizara inapanga kwamba kwenye eneo hili hebu tu capitalize, tunawaleta watalii wangapi. Badala yake unaenda kutatua mgogoro wa Loliondo.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, mwenzetu kwanza amejikita kwenye kulalamika, haonyeshi solution, lakini yeye ni mojawapo wa pioneer wanaopinga ununuzi wa karia zetu, kwa sababu ameonyesha watalii wa China ni zaidi ya 50,000, lakini waliofika Tanzania ni wachache. Maana yake wenzetu ambao wana karia zao ndio hao wanapeleka watalii wengi wanaishia kwenye nchi zao. Yeye anatakiwa sasa afike mahali sasa ile pioneering yake ya kupinga Tanzania kuwa na ndege zake kwa ajili ya kuboresha utalii aanze kuanzia leo kuunga na kutupa mawazo mengine yatakayotufanya tuende mbele.
Pokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, waziri makini angefanya projection kwamba Tanzania nataka nifanye iwe destination Afrika, watalii waje wengi wanatoka wapi? Waziri makini angefanya projection kama hivyo, angeweza kucapitalize kutoka China kuna watalii wangapi. Sasa hivi wanaoongoza kuja Tanzania ni kutoka Marekani. Waziri makini asingehangaika na kina Steven Nyerere. Waziri makini angewachukua watu kama wakina Federer, Roger Federer. Sijui kama unamjua wewe Roger Federer. Unawatangaza duniani kama wenzetu Rwanda wameandika Visit Rwanda hapa.
Kuhusu utaratibu.
Unamchukua Wachezaji wazuri wa tennis au unamchukua huyu wa basket LeBron James,
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
unatangaza nchi yako.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ni marufuku mbunge kujielekeza katika jambo ambalo haliko mezani na kumshambulia mtu ambaye
Tusikilize, tupe kanuni gani alafu ili uweze kuendelea.
Kanuni ya 28. Mheshimiwa Spika,
Hebu isome.
Naomba tusikilizane waheshimiwa, twende kwa utaratibu. Waheshimiwa tusikilizane, kanuni ya 28 amesema.
Kwa kuheshimu muda asisome.
Naam.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kuokoa muda na sijafungua tablet, naomba niseme.
Basi unaweza ukakaa tu mheshimiwa. Mchungaji endelea, malizia dakika zako.
Kama tuko serious na kuongeza utalii, lazima tuwe serious. Rwanda baada ya kusema inavyotangazwa kwenye mpira duniani kule, imedabo watalii kuja kwenye nchi yao. Wakina Steve Nyerere hawa nani anawajua? Hata hapo Blantyre ya Malawi hamna naye wajua, lakini waziri ndiye anaenda nao kuwatangaza. Nani anapanda mlima hata hatua mbili afiki, nani unamtangazia nani? Kwa hiyo kama tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msigwa, unaniacha hoi. Kuroga roga ndio kitu gani? Maana unaongea vitu ambavyo spika havielewi.
vilikuwa kwenye mitandao Mheshimiwa. Sera ya utalii ilikuwa ni low volume high yield ambayo ni ya mwaka 1976. Lakini ukienda katika utendaji na jinsi waziri anavyofanya, Mheshimiwa Spika, sasa hivi na contradict. Sasa hivi wanataka mass tourism, lakini ukiangalia wanavyo practice hii ya low volume na high yield na hii ya mass tourism, katika implementation yao kuna contradiction. Fukwe hamjaziandaa, hakuna vitanda, ukiangalia maeneo mengine
Hiyo ni kengele ya pili mchungaji.
Mwongozo.
wamenikatisha katisha Mheshimiwa.
Kengele ya pili tayari.
Mwongozo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nimekuona umesimama.
Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kwa jambo ambalo limetokea. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Mchungaji Msigwa anajadili hoja hii, alikwenda katika kugusa mipaka na madaraka ya rais katika kutenda kazi zake kwa kujaribu kufananisha mifano aliyokuwa nayo ndani ya bunge kama vile ndivyo kazi ambazo ndo rais anazifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi za Mheshimiwa Rais zinaendana na sehemu ya kwanza sura ya pili ya ibara ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kanuni zetu ukienda kuzisoma viko vifungu ambavyo vimeendelea kuzingatia kuwa na heshima na kulinda Watanzania. Kwa heshima yako ninaomba mwongozo yale yaliyosemwa na Mheshimiwa Msigwa leo hapa ndani ambayo yanataka kuhalalisha kazi hizi. Hansard imerekodi yaliyosemwa. Kwangu mimi sitokuwa na busara kama nitayarejea kama vile alivyokuwa ameyasema, lakini Hansard imeanukulu yale maneno ambayo ameyasema akielezea kazi za Mheshimiwa Rais nchini. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kama jambo hili linaweza kuendelea ama kuna hatua yoyote ya kuweza kuyaondoa maneno hayo kwenye Hansard ya leo.
Mheshimiwa Msigwa,
Mheshimiwa Msigwa, nilitoa mfano Mheshimiwa Rais, sikuwa na maana ya kumdhalilisha rais, ila nilizungumza jinsi ambavyo mawaziri hawafanyi kazi zao, inamlazimu mpaka na rais, kwa sababu kuna wakati rais alipita mahali kuna watu walikuwa wanalalamikia masuala ya ndoa. Kwa hiyo rais akafika mahali akawa anasuluhisha. Kwa hiyo mimi wasimhusishe rais kati ya hili, watimize majukumu yao mawaziri. Sikuwa na nia ya kumdhalilisha rais.
Kwa kuwa hukuwa na nia, basi nakushauri withdraw hiyo part.
Naomba nitoe hiyo sehemu ya rais.
Nakushukuru sana, asante sana. Asante sana. Profesa Jumanne Kishimba sasa awe mwongeaji wetu wa mwisho mchana wa leo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia wizara hizi mbili za kilimo, uvuvi na maliasili. Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Na watumishi wote wa wizara zote hizi. Mheshimiwa Spika, naipongeza Wizara ya Kilimo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.